Okay, jina langu naitwa GIDUSLAUS, GIDUSLAUS, na hii ni Laus Media. Utajisikiaje ukisikia kuwa Saraphina au mwanamuziki Phina wameonekana kuzua hisia na kubeba hisia za Watanzania wengi wanaoshabikia mziki wake mara baada ya kuposti picha na kuwapa teaser kuwa sasa anakaribia kuachia wimbo pamoja na msanii kutokea nchini Kenya +254, nazungumzia Willy Paul. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Phina ameposti picha akiwauliza mashabiki zake kwamba je, wapo tayari ili aweze kuachia ngoma kali ambayo amefanya na msanii Willy Paul. Bwana bwana bwana, kilichotokea pale kwenye uwanja wa comment ni jambo ambalo pengine unaweza kuwa haujalitazamia, na hii ni kutokana na reaction ya baadhi ya mashabiki kuonekana kutokupendezwa jumla jumla na kile alichokisema Phina kupitia ukurasa huo. Mashabiki wengine wameonekana kutokupenda kabisa, wengine wakisusia kabisa, wakionyesha kususia kuwa ikiwa Phina atatoa ngoma na Willy Paul basi kuna uwezekano wa wao kutokuenda kuangalia video hiyo au kazi hiyo ambayo yuko featured na msanii Willy Paul. Sasa ngoja nikupitishe kidogo kwenye uwanja wa comment. Kuna ilianza hivi, aliandika Phina kwamba ya ready Willy Paul msafi, kuna kale kamsemo samehe 7 mara 70, wabongo kamewapitia wapi haka, akaacha emoji za kucheka sana. Baadaye sasa watu wakaanza kutiririka na kuacha comment zao. Kuna mmoja akasema hatuangalii hii video YouTube na akaacha emoji ya kulia, lakini kuna mmoja kaandika yo na akaacha comment za kucheka sana. Lakini kuna mtu akasema kama unataka tuku unfollow na wewe jaribu. Kuna mmoja kaandika unamheshimu mtu vizuri tu anakuja kuleta u, akaweka dots za kuonesha kwa kuna neno lilikuwa linaendelea hapa. Actually huyu inaonekana limemtachi vibaya sana. Lakini kuna mmoja kaandika mi Mkenya ila huyu hafai. Labda alikuwa anamwambia Phina kuwa ulichokifanya sio sawa kwa sababu pengine huyu naye ni Mkenya lakini hamkubali Willy Paul. Bwana we, mashabiki wamefura kweli kweli. Kuna mmoja akasema wewe na uongozi wako wote wapumbavu, mnawazaga upepo wa kiki tu. Haya sasa, hiki ni unadhani kitakusogeza popote? Wehu tu. Huyu mtu kaandika maneno magumu sana. Lakini matumizi ya bendera bado binti hujui. Nimelia sana. Anaitwa Mama B Home Store, aliacha comment yake hivyo. Lakini baadaye kuna mtu akasema utasikiliza wewe na mama yako mzazi. I say hatari sana, wabongo wamechachuka. Bendera ya nchi yako kwanza ndiyo inatangulia. Ni comment nyingine hii. Kuna baadhi ya watu walikuwa na support. Kwa mfano kuna mmoja akasema come on East Africa, lakini mwingine akasema huyu dem kazingua, we ni jinga Phina, huyo hafai kushirikishwa, dharau sana, umejichanganya. Ni upuuzi kabisa, yani mtu anaye watukana wasanii wa TZ afu bado unaenda kufanya naye kazi. Wewe tunasema Wakenya watengwe, unaenda kujiposti nao. Ni comment nyingine tena, sijui umewaza nini kumshirikisha huyo jamaa. Naweza kusema wabongo wamechachuka kwenye posti hii, kwenye uwanja wa comment wa ukurasa wa Phina, wakionekana kabisa kuwa hawana mpango wa kusupport kazi hii. Sasa sio hatuwezi kusema rasmi au hatuwezi kusema moja kwa moja kuwa wamesusia kazi hiyo. Kama unavyowajua tena wabongo, inawezekana kwenye uwanja wa comment wakaacha hivyo, lakini likilipuka jambo hili wakasupport pia vile vile. Kwa hiyo hatujajua sasa kwamba wabongo watafanya nini. Ni comment nyingi nyingi nyingi. Nimejaribu pia kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Willy Paul ambaye naye pia aliposti actual picha zinazomuonesha akiwa na mrembo huyu Phina kutoka Tanzania. Actually aliandika hivi, ready or not, here we come, when should we drop this one? Akamtag Phina TZ Kenya plus Kenya na Tanzania. Lakini kuna comment ya Eric Omondi ambaye aliandika twende na akaacha emoji za moto, like vinaungua vitu hapa, ni mambo ni moto sana. Lakini kuna watu akasema respect Pozze. Kuna mtu akaandika bwana mkunaji, Pozze anachokoza wa TZ, kumbe anajua hawezi kosana nao. Ni comment ambayo mtu mwingine tena aliandika. Tunasubiri kuona sasa mapokeo ya kazi hii ambayo Phina yupo na Willy Paul humu ndani. Ikumbuke kuwa Watanzania wanafura kwa sababu siku au miezi kadhaa iliyopita nyuma, Diamond Platnumz hakufanikiwa kufanya performance nchini Kenya baada ya yeye na baadhi ya wasanii wake wa WCB akiwemo Zuchu Kuingia Kenya kwa ajili ya kufanya show, lakini baadaye Diamond Platnumz akawa ameondoka ukumbini bila kufanya performance. Na ilitokana na nini? Ilitokana na kile ambacho kilizungumziwa kuwa ni Willy Paul na timu yake kuleta kasheshe pale na kusababisha vurugu ambazo Diamond Platnumz aliona kwamba bwana haifai, ngoja tu niende zangu niendelee na mambo mengine. Akapanda kwenye ndinga zake, basi msafara wake ukawa umeondoka pale sehemu ambayo ilikuwa inafanyikia ile tamasha la muziki. Kwa hiyo ukiona wabongo wanafura namna hii kwa Phina kumshirikisha Willy Paul, pengine hii inaweza kuwa ni sababu kubwa inayofanya wabongo waweze kuwa na hasira kwa Phina kiasi hiki. Okay, unaweza kudrop comment. Unaweza pia ukanipata kama GIDUSLAUS, GIDUSLAUS kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Laus Media. Usisahau kubonyeza subscribe, like na comment pia. Mtu wa maana kabisa.